Miaka 10 ya kuanzishwa kwa kampuni ya Sahara Ventures imekuwa msaada mkubwa katika kuwaunganisha vijana wa Kitanzania wenye ubunifu katika sekta mbalimbali ikiwemo biashara, kilimo na afya. Hayo yameelezwa jijini Dar es Salaam na Naibu Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Mipango na Uwekezaji, Stanislaus Nyongo, wakati wa uzinduzi wa ripoti ya matokeo ya kampuni hiyo tangu kuanzishwa kwake na kuleta matokeo chanya kwenye jamii na ulimwengu wa kidijitali.
Tukio la leo lilikuwa ni tukio muhimu sana kwa vijana, hasa vijana wa Kitanzania, kwa maana ya kutambua kazi zao katika masuala yote ya ubunifu na hasa ubunifu katika ulimwengu wa kidijitali. Tumeweza kuona leo jinsi vijana wengi wameweza kuwa wabunifu kwa kuweza kutatua matatizo mbalimbali katika jamii yetu, matatizo ya masuala yote ya kilimo, masuala ya elimu ya afya, masuala ya biashara, kuona namna ya kuunganisha watu kibiashara. Kwa hiyo kila mmoja amekuwa na ubunifu wake katika kuweka mazingira thabiti au mazingira mazuri kwa maana ya kuwaunganisha watu kwa maana ya kutumia teknolojia. Kwa hiyo ubunifu wa kiteknolojia mara nyingi ilikuwa ni tatizo kwa Tanzania kwa sababu watu wengi walikuwa hawajishirikishi, lakini tunawashukuru leo Sahara Venture wameonyesha ukomavu wao, wamefanya kazi hii kwa miaka 10. Sasa sekta ya teknolojia na huu ubunifu ambao unaoendelea tunaouona, tukiunganisha tutaweza kutengeneza ajira kubwa sana kwa vijana, lakini vile vile tutakuwa tumekwenda kutatua matatizo mbalimbali ambayo tulionayo katika jamii yetu, lakini vile vile tutakuwa tumekwenda kuwaunganisha watu kibiashara.
Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji wa Sahara Ventures Jumanne Mtambalike amesema katika miaka 10 ya kampuni hiyo imewezesha vijana zaidi ya 1,000 wenye kampuni changa kukuza bunifu zao.
Angalia kwenye miaka hii 10 ambayo imepita, mambo mengi yamefanyika na tumefanikiwa kwa kiasi kikubwa. Tumefanikiwa kusapoti zaidi ya vijana wa Kitanzania ambao wana startup zao, startup zaidi ya 1000. Tumefanikiwa hizo startup kuweza kutengeneza especially kwenye zile hela za kuanzia zaidi ya shilingi bilioni 3 na hela za kufuatia zaidi ya bilioni 24 zikiwa kama ni mitaji kwenye hizi kampuni kwa ajili ya kukua. Lakini tumeweza kufanya kazi na vyuo tukifikia wanafunzi maelfu kwa maelfu kuweza kubadilisha mindset zao ili kutizama na kuona kwamba kuna mwanya wa ajira kwenye ujasiriamali wa teknolojia.
Naye mkurugenzi mkuu wa COSTECH Dr. Amos Nungu ametoa rai kwa vijana kujisajili kwenye mfumo wa NeST ili waweze kushiriki kwenye fursa mbalimbali zinazojitokeza kupitia jukwaa la wabunifu.
Kusudi waweze kuchaguliwa kwenda kutoa huduma ya manunuzi, ni lazima wawe kwenye mfumo ule. Kwa hiyo nitoe wito pia kwa vijana wabunifu, vijana wenye huduma tayari na services wanazozitoa kwamba wajisajili kwenye ule mfumo moja kwa moja au wapate usaidizi kupitia kwa hizo kumbi za bunifu kuhakikisha kwamba wanakidhi vigezo vya kujisajili kusudi waweze kushiriki kwenye hiyo fursa.
Baadhi ya vijana walionufaika na programu mbalimbali kupitia Sahara Ventures wamesema miaka 10 ya Sahara Ventures imewafungulia dunia katika bunifu zao.
Tunafurahia miaka 10 ya Sahara, sisi tukiwa kama beneficiary au wanufaika wa miradi ya Sahara, ambao mmoja wapo tumefanya mradi kuhusu masuala ya afya ya uzazi chini ya udhamini wa UNFPA. Kwa kupitia mradi huu tumeweza kutengeneza filamu au maudhui ambayo yanaelimisha jamii juu ya masuala ya afya mbalimbali ikiwemo vifo vya mama na mtoto, lakini pia kwenye masuala ya wakunga.
Kwa miaka 10 ya Sahara Spark ikiratibiwa na Sahara Venture, kiukweli imekuja kuwa kama bridge kwetu vijana. Cha kwanza tulikuwa hatuna sehemu ambako vijana tunatambua tunafanya vitu vingi sana, lakini tulikuwa tupate sehemu ambako kama ni marketplace ya kuweza kushowcase direct na kuweza kukutana na investors mbalimbali na wadau mbalimbali kuweza kupata input. Hii ni kitu cha kwanza, tumepata bridge, tumepata sehemu ambako tunaweza tukashowcase vitu ambavyo tunavyovifanya.
Key message for our young people is use the opportunities that are there for you. Your ideas count, your ideas matter, your ideas will help Tanzania get to the level and the reality that you want to see.
Kutoka jijini Dar es Salaam, mimi ni Emmanuel Samuel, TBC.